Tumalizie swali la mwisho hapa fupi, swali nambari 46. Sheikh anaulizwa, ma hukmu mushahadati almubarayat fi kurati alqadami wa ghayriha. Haya, swali la wazee wa mipira hili, maana katika safu za masalafi pia pana washabiki wa mipira, na wenyewe wanavyoshabikia wana sigino, wanaweza wakazungumza jambo lao la mpira na nyinyi mko hapo hapo, labda uwe mtoto wa mjini. Pana wengine hujitia kuzungumza mambo ya mipira eti kwa lugha eti za kisasa. Sisi tushaelewa sisi kwamba nyinyi ni watu wa mpira, na hapo mnapeana ripoti za matokeo, wala mtuzunguki sisi, nyinyi tu wapumbavu. Tunao hao katika safu zetu, mashabiki haya matimu makubwa makubwa mnayosikia haya ya Tanzania humu, mashabiki kweli kweli, na nadhani wengine wanaangalia mipira hata kupitia simu zao, wengine wanakwenda kwenye mabanda. Hasa anaona aibu kuangalia nyumbani kwa ule msingi aliouweka, anamuonea aibu mtoto wake, mkewe. Shehe na wewe umo sasa na mambo ya kutaarizwa na hawa salafiyati hawa, aenda huko kwa washabiki wenzie, wanafuatilia mipira ya Europe, fuatilia sana, na hasa zile mechi kubwa kubwa, zile dabi zile, wana matokeo, na wakija asubuhi utaona wanaashiriana. Na wengine hawapendi wajulikane, lakini sasa huko wanakwenda kutizama wanachanganyika na watu wengi, kuna wapinzani wao na wanamjua kwamba salafi ni timu fulani, halafu jana akafungwa. Kwa hiyo kuna vijana bodaboda wanapitaga hapo fyap, wanatoa ishara, unaona mtu kaangalia chini hivi, shehe, mbona usemi leo? Anajitia yuko busy na simu, unachuna tutakutana. Maana ananiharibia sasa. Mambo gani hapa mbele ya maustazi unaleta? Wewe muogope Mola wako, usiogope walimu. Wale ni watu tu. Haram haram, acha. Huyu mwalimu hatakusaidia chochote mbele ya Allah, kazi yake ni kukumbusha tu. Sasa watu wanajifanya kupotezea. Kuna watu wanaitwa, kuna mmoja aliletewa jezi sasa amepata kigugumizi, sisi tunamwangalia aipokea iache, shika si ulisema chukua hii. Na kuna wengine wanapinga mpaka mambo ya kamari. Wako vijana hawa wajinga kabisa, wanafanya mpaka kamari, wanaweka dau na watu wanaliwa humu. Salafi tunaswali naye hapa, mughaffal ndio hao awamu hao, hajielewi, hajawahi kutoka hata msafara mmoja wa da'wa, na akitoka ni kwa tabu kweli kweli, mumlazimishi. Lakini misafara ya mpira anaenda kwa hela yake, asafiri na anadhamini wachezaji kwa hamna wao, mdhamini wa wavaa vichupi wengi tu, mughaffalun. Sasa swali lenu limeletwa leo, nyinyi masalafi wa mpira, wazee wa timu za ndani au nje huko, swali lenu hili, wazee wa dabi, inatakiwa tuwasakame hao, wako wengi wengi. Na haya maneno ya mpira mpira yatakiwa sisi tuwazuie hawa watu wasituletee kwenye vikao vyetu. Mara nyingi tunafanya hivyo kwenye vikao vyetu, tunamwambia hebu toka na jambo lako ile, acha mpaka watakoma.